Hello, habari mwanamke. Leo nitakwenda kuongelea juu ya afya ya uzazi kwa wanawake. Wanawake wengi wamekuwa na changamoto ya kuugua UTI za mara kwa mara, lakini pia wanawake wengi wamekuwa na changamoto ya kupata kesi za hormone imbalance. Ninaposema hormone imbalance, maana yake ni kwamba kuna wanawake ambao hedhi zao hazina mpangilio, yani hazieleweki. Lakini pia kuna wanawake ambao wanapata maumivu wakati wa hedhi. Kuna wanawake ambao wanapata hedhi ambayo inakuwa ina mabonge mabonge, lakini pia kuna wanawake ambao pia vile vile wanapata maumivu makali sana pindi wanapoingia katika siku zao za hedhi. Sasa pia vile vile kwa upande wa pili kuna wanawake ambao wanakuwa wanasumbuliwa na UTI zinazojirudia. Lakini pia kuna wanawake ambao licha ya kwamba wanapata UTI zinazojirudia za mara kwa mara wanapata maumivu makali. Aidha anaweza akawa na fungus, lakini pia akawa natoka na uchafu, majimaji ya njano au ya krimu ambayo yanaambatana na uchafu. Lakini pia kuna wanawake ambao wanapata na kesi za PID. Maana PID maana ni maambukizi katika via vya uzazi. Sasa hizo zimekuwa ni kesi kubwa sana kwa wanawake, na ifahamike katika wanawake 100, asilimia 95 miongoni mwao utakuta wengi wao wanaugua hormone imbalance, lakini wengine pia wanakuwa na UTI za mara kwa mara. Kama hana UTI za mara kwa mara, basi atatoka harufu sehemu zake za siri, au atakuwa na fungus au ana PID. Hayo ni maambukizi ambayo yanaambatana na ile hali ya mwanamke kuugua au kupata mashambulizi ya katika mfumo wake wa uzazi. Kwa hiyo tuwasiliane kwa namba hizo hapo ili tuweze kujua ni namna gani ambavyo tunaweza tukatatua changamoto yako. Asante na karibu sana.